Na maelfu, wazee 24, malaika na maserafi na wenye uhai wanne.
Mwambie kaa mkao wa kupona. Kaa mkao wa kupona. Alafu mpigie Yesu makofi. Mungu awabariki wachungaji. Mependeza kweli kweli. Nyingine njema ambayo Mungu ametupa kibali cha kuzungumza naye kupitia. Shike jirani yako mkono umwambie ujumbe ufuatao. Wa kulia na kushoto, mshike mkono. Halafu mwambie ujumbe ufuatao. Mwambie hivi: epuka kesi za mauaji kwa Mkristo. Epuka kesi za mauaji kwa Mkristo aliyeokoka. Na wewe umeokoka, epuka hizo kesi. Amen. Tumshangilie Yesu. Sema kuepuka kesi za mauaji kwa Mkristo aliyeokoka. Sisi tumeokoka, na kama tumeokoka basi kuna kesi za mauaji zinamhusu mtu aliyeokoka. Zinamhusu mtu aliyeokoka siku ya mwisho. Na shukuriwe Mungu ameamua kusema na sisi ili mahali ambapo tunatakiwa kujua mimi na wewe ni kuepuka kesi za mauaji. Unaweza ukajiuliza, sasa mimi nimeokoka tena kesi ya mauaji inatoka wapi? Na inakujaje kwangu? Na hiyo itatokea siku ile ya mwisho. Hutaiona wakati huu, ila siku ile ya mwisho. Waimbaji tumeimba, tumehubiri kwa njia ya wimbo. Wahubiri tunahubiri Injili, tunawafundisha mafundisho, neno la Mungu. Lakini chonde chonde, epuka kesi ya mauaji siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Manake kesi hii itakujia kipindi ambacho huna muda wa kujitetea. Na saa imeisha. Muda haupo wa kuomba nafasi kwamba naomba nikaitumie nafasi hii kufuta kesi ya mauaji. Na kuna maeneo mengi sana. Ndio maana unakuta tunaimba, wengi tunakuwa tunashangilia uimbaji, lakini baada ya uimbaji watu wanaanza kurudi nyumbani. Mpendwa, ungesikiliza ujumbe huu wa leo, ukufae. Ukufae, usije ukala hasara, uwe umeokoka ama hujaokoka. Usije ukala hasara. Kuepuka kesi za mauaji kwa Mkristo aliyeokolewa, kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 3 mstari wa 17 Hata ule wa 21. Ezekieli sura ya 3 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 21. Biblia inaniambia maneno haya: mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Huyu ni Mungu anazungumza, anasema na mwanadamu, anampa agizo, anamwelekeza cha kufanya. Kasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Mstari wa 18, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Zingatia haya maneno Mkristo. Zingatia haya maneno mwimbaji. Zingatia haya maneno wewe uliyeokoka. Haambiwi mtu mpagani, anaambiwa Mkristo aliyeokoka. Anaagizwa na Mungu kwa mtu mwenye dhambi, mtu mbaya, mtu ambaye hatendi haki. Anatumwa neno litokalo kwa Mungu. Na Biblia inaendelea kusema ule mstari wa 19, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake. Kesi ya mauaji siku ya mwisho. Na siku ya mwisho utakuwa na pa kujitetea kwamba sasa nipe nafasi nikamuonye. Ishapita. Sibadilike, asiache uovu alionao akaendelea nao, wewe umejiokoa roho yako. Ili neno ni gumu, ni gumu kwamba mstari wa 19, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Maana yake usipomuonya hujajiokoa roho yako. Mchungaji, shughuli ipo, tunapiga kelele hivi, siku moja tu sijakaonya kama mtu, halafu siku ya mwisho mimi roho yangu nisijiokoe. Haya, ngoja tuendelee. Mstari wa 20 nasema, tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Mstari wa 19 wa 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake Nitaitaka mkononi mwako. 21. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Enda kuwaonya wenye dhambi kwenye mabaa. Mchungaji, linatuhusu hili. Nilisema kuna wakati wa kuhubiri injili kwa spidi, ni wakati wa kizazi hiki. Ni lini tumeenda kwenye vilabu vya pombe tukawaonya wenye dhambi, tukawaambia acheni dhambi, acheni uovu huu, Mungu anachukizwa nao? Lini? Lini tumewaendea waganga wa kienyeji kwenye nyumba zao, kwenye vilinge vyao, tukawaonya, tukawaambia Mungu anachukizwa na kutumikia miungu ya shetani, anataka mgairi, mgeuke. Lini umeokoka? Siku ile ya mwisho, damu ya wenye dhambi utaitoa wapi? Wameshahukumiwa, wameshakufa, hawawezi kurudi tena, na hawezi kupata nafasi tena ya kwenda kumshuhudia na kumwambia aache dhambi. Wapendwa, Yesu analiita kanisa siku za mwisho, siku za mwisho. Jiokoe roho yako kwa kumwonya mwenye dhambi, kwa kumwambia ukweli mwenye dhambi, kwa kumwendea mwenye dhambi. Haijalishi yeye ni nani, ana nyota ngapi, haijalishi ana cheo gani. Bwana akisema muonye, nenda kwa jina la Bwana, nenda kamuonye, ili tuponye roho zetu. Tunahitaji kuonya wenye dhambi. Na mbaya zaidi, tuko makanisani, mchungaji hajui, ila washirika tunajuana. Matendo yetu kule mtaani tunakutana, tunajuana, lakini tunafichiana dhambi makanisani. Ndugu yangu, siku ya mwisho roho yako itakwenda wapi? Manake utahukumiwa milele kwa dhambi ya mtu, dhambi ya mtu, kwa kosa la kutokumuonya, dhambi ya kushirikishwa. Na Biblia imesema usishirikishwe kwa dhambi ya mtu. Usikubali ukapoteza roho yako kwa dhambi ya mtu. Umemwona anatenda dhambi, mfuate, muonye, mwambie. Siku za mwisho tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao Mungu anasema na sisi kwa wazi, ambao Mungu analituma neno lake kwa wazi, anazungumza na sisi kwa wazi. Piga picha ya maisha yako. Wangapi wenye dhambi unawajua? Wangapi majirani zako ni wenye dhambi, hawamchi Mungu, na wewe umenyamaza, unaondoka unaenda kanisani mwenyewe, majirani wanaangamia na unawaona. Utapataje kuponya roho yako? Manake kwa neno hili kila mtu awe mwonyaji wa mwenzake ili tuponye roho zetu. Na tukifanya hivyo tutawasaidia wachungaji, dhambi makanisani zitapungua na ikiwezekana zitaisha kabisa, kwa sababu kila mmoja hatakubali kushirikishwa dhambi. Nikikuona unatenda dhambi, manake nimeona, nimekuwa shahidi wa kuona na moyoni, na moyo umesema unatenda dhambi, na neno limeniambia kwamba usipomuonya atakufa na wewe ikakutawala. Ni wakati wa kutengeneza. Mungu anapolitoa neno lake, ameona mwisho, ameona hatima yako.
Maana Mungu huandaa wokovu kabla ya hukumu. Na wokovu ni pale ambapo anatuonya tugeuke ili tusihukumiwe, ili tusiangamizwe. Kabla ya Sodoma kuangamizwa, Mungu alituma maonyo, lakini hawakusikia. Na kabla ya Nuhu gharika ya maji kuja, Mungu akamchagua Nuhu, akawaonya watu, akawaelekeza na njia ya kujiponya. Hawakusikia. Mungu alikuja kuhukumu kwa haki. Ndugu yangu, usije kuhukumiwa ili hali umelisikia neno la Mungu. Naomba wimbo tuabudu.
Nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu.
Wakati unajipeleleza moyoni mwako, unajipeleleza,
Nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu. Nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu Baba.
peleleza moyo wako, peleleza moyo wako.
Nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu. Nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu.
Wakati unapeleleza moyo wako,
Nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu.
unaimba wimbo huu, unapita mbele.
Nimesogea mbele zako
Maana Mungu anakujua na wewe unajijua.
mtakatifu Baba, nimesogea mbele zako mwenye rehema
Ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kutubu. Tumesikia Mungu ametuonya kwa sababu tuna hatia.
mtakatifu, nimesogea
Amesimama kama mshtaki.
mwenye rehema mtakatifu, nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu, nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu, nimesogea mbele zako
Hatupokei uponyaji kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya hatia. Ni wakati wako, ni wakati wako. Sogea mbele hapa.
mtakatifu,
Wewe unayesema nahitaji kutengeneza
nimesogea mbele zako mwenye rehema,
matendo yangu ya haki, kwa sababu ya baya moja yasije yakafutwa,
nimesogea mbele zako mwenye rehema mtakatifu, nimesogea mbele
yasije yakafutwa. Sogea hapa mbele. Tujaonya dhambi zao,
mwenye rehema mtakatifu, nimesogea
na tunajua hii ni nafasi, ni nafasi kwako, ni nafasi kwako, nafasi kwako ya kutubu, nafasi kwako ya kuponya roho yako,
mtakatifu, nimesogea mwenye rehema, nimesogea mbele zako
ni nafasi kwako. Mungu anatupenda, ndio maana ametuonya. Na Biblia inasema
mtakatifu,
usiogope kukemewa na Mungu.
nimesogea mbele
Anapokukemea ana haja na wewe, anapokukemea anakupenda, anapokukemea Mungu anakupenda.
rehema, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna
Ni wakati wa kuponya roho yako. Siku ya mwisho uende mbinguni,
sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe,
siku ya mwisho uende mbinguni. Kilichotukusanya hapa ni safari ya mbinguni. Kinachofanya tuwepo hapa ni safari ya kwenda mbinguni.
sijaona kama wewe
Usiweze kupona, usiweze kufunguliwa.
sijaona kama wewe,
Iko dhambi. Shetani amesimama kama mshtaki, anasema haiwezekani huyu apone, kwa sababu bado ni mtenda dhambi, bado yuko upande wangu.
sijaona kama wewe una nguvu, sijaona kama wewe.
Ni jioni ambayo Mungu anataka tutubu dhambi. Tuimbe wimbo wa damu ya Yesu. Tuimbe wimbo wa damu ya Yesu inanena mema. Damu iliyomwagika Kalvari kwa ajili ya dhambi za mwanadamu,
Damu ya Yesu inanena mema,
damu iliyochuruzika kwa ajili ya dhambi zetu, damu iliyovunja maagano ya dhambi,
ya Yesu inanena
Yesu.
Oh, inanena mema.
Ni damu ya Yesu. Tunahitaji kuitazama damu ya Yesu
Yesu inanena.
iliyo na inaweza kutuondoa, inaweza kutuondoa, inaweza kutuondoa. Fumba macho yako, rudi rohoni, rudi rohoni. Nguvu ya Mungu iko hapa. Neno la Mungu limetumwa kwa ajili yangu na wewe. Tunahitaji kutubu. Rudi rohoni, fumba macho yako, fumba macho yako, ponya roho yako. Siangalie mtu wa kushoto wala wa kulia wala mbele yako. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba. Fuatishe maneno haya. Sema, ee Bwana Mungu, ee Bwana Mungu, nimejawa na hatia katika moyo wangu, wala siwezi kukwepa hukumu ijayo, maana inanihusu. Nimetenda dhambi, nimeshirikishwa dhambi, roho za watu sikuwaonya, zimeangamia. Na mimi nikakaidi roho ya yule mtu, akapotea, akafa milele. Inanililia Yesu, na kutazama wewe msalabani, na kutazama wewe Kalvari, na kutazama wewe damu yako iliyochuruzika mwilini mwako ilikuwa kwa ajili yangu. Siku hii ya leo, ee Yesu, damu yako inisafishe, damu yako inioshe, damu yako initenganishe na hizo damu zilizolia, zilizomwagika, sikuwaonya. Ee Bwana Yesu, nitenganishe na hizo roho kuanzia leo. Ni hesabu upya nafsi yangu, ni hesabu upya. Ee Bwana Yesu, futa makosa yangu niliyoyafanya, futa uovu wangu niliyoutenda siku ya leo, na kuhitaji Yesu ndani ya moyo wangu, uniandike upya jina langu kwenye kitabu chako cha mwana kondoo cha uzima wa milele. Ni wewe Yesu uliyestahili, uliyechinjwa kwa ajili yangu. Niokoe, niokoe, niokoe na hii ghadhabu ya Mungu Baba, niokoe. Hiyo hukumu, hiyo kesi iniondoke, iniondoke. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu kwa upya kuanzia leo, kwa upya kuanzia leo. Nitatumika, nitamwonya mwenye dhambi, nitamkemea mwenye dhambi, ili nijiokoe, ili nimwokoe. Nisaidie, nisaidie. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali. Haufurahii Baba tuangamie, haufurahii Yesu tuangamie. Na wewe mwenye haki unampenda, unampenda ili kumwonya. Baba umetuonya, Yesu umetuonya, na sisi tumekubali kuonywa na wewe, na sisi tumekubali kuonywa na wewe, tumekubali kuonywa na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wameungama, hawakuonya wengi, lakini Bwana Shetani alisimama kama mshtaki, akazuia majibu yao, akazuia uponyaji wao, akazuia kufunguliwa kwao, akazuia kupona kwao, akazuia baraka zao, akazuia majibu yao, kwa sababu ya hatia, kwa sababu ya dhambi. Baba, wametubu leo, hawana hatia. Na mimi natangaza huyo shetani katikati ya makutano, hiyo nguvu ya ibilisi, hiyo nguvu ya maonevu, hiyo nguvu ya magonjwa. Bwana, damu yako Kalvari ilimwagika Baba, ikiondoa, ikitenganisha, ikiharibu hizo nguvu za maagano, ikiharibu ufalme wa giza, ikiharibu kila maonevu. Na saa hii Baba, katika uwanja huu Baba, achilia damu yako, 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 iondoe hatia, iondoe hatia, iondoe hatia, iondoe hatia, iondoe hatia, iondoe hatia. Kila nguvu iliyoshikilia inatangwa na damu yako Baba, damu yako Bwana, damu yako Baba, damu yako Baba, damu yako Baba, damu yako Bwana, damu yako Baba, kwa ajili ya watu hao, kwa ajili ya watu hao, kwa ajili ya watu hao, kwa ajili ya makutano hao. Baba, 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 hiyo hatia shetani aliyoshikilia, hiyo hatia nguvu za kipepo, hiyo hatia nguvu za majini, hiyo hatia zinavunjika, zinaharibika, zinaharibika, zinaharibika. Ni wakati wako Baba, ni wakati wako Bwana, ni wakati wako Yesu, ni wakati wako Baba kuweka huru watu hawa kwa jina lako Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho chafu zilizo katikati ya makutano, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, ni saa ya kuachia, ni saa ya kuachia watu hao, saa ya kufungua watu hao, saa ya kufungua, saa ya kufungua, saa ya kufungua, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hayo maagano yaliyofungwa makaburini, kwa hizo roho, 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 hayo maagano yaliyoshikilia nafsi zao, nafsi zao, nafsi zao yanavunjika, yanakatika, yanakatika. Hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano yanaharibiwa, yanaharibiwa kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu inayosamehe, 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 inayosamehe hayo majini, hayo majini, huo uchawi, huo uchawi uliopata uhalali, uchawi uliopata uhalali, uchawi uliopata uhalali, uliopata uhalali katikati ya watu hawa. Yesu, Yesu, kwanza leo, kwanza leo, kwanza leo, huo uchawi, huo uchawi, huo uchawi, hayo maagano.